Madebe Lidai, mmoja kati ya washindi wa tuzo za usiku wa leo, tuzo za filamu kwa mara nyingine tena. Madebe Lidai, watu wana appreciate kile ambacho wanakifanya katika industry ya filamu Tanzania.
Asante, asante, nashukuru sana.
Nini ambacho unaweza ukawaambia watu baada ya kuchukua tuzo hii usiku wa leo?
Anaambia kwamba tuzo niliochukua ya kutangaza utamaduni ni sawa na nimetangaza Uswahili, lakini pia nawapenda sana na nitaendelea kutangaza Uswahili ili uende duniani na huku tukidumisha lugha adhimu ya Kiswahili. Na vile vile tutagawa muktadha ili tuendelee na majukumu mengine. Nawapenda sana watu waliochagua hii kategori.
Sehemu ambayo imekutoa ni hiyo ya Uswahili na wamestahili kukupa kile ambacho unakitumikia kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Unafikiri ni wewe peke yako ama kuna sehemu ulianzia?
Mimi nilianzia mbali sana kwa sababu Uswahili wanaotafasiri kama ni tusi, lakini mimi nimebaki katika Uswahili wangu. Ndio maana nimesema ushiriki wa vita huja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele.
Ushiriki wa vita?
Huja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele.
Wewe ni askari.
Mimi ni askari wa utamaduni wa Kiswahili. Nitabaki milele katika utamaduni wangu.
Ushirika wako wewe ni kwa maana ya kasi ambazo wewe unacheza hizo ambazo za filamu kwa maana ya Uswahili. Unafikiri watu wengi kutumia wanataka kuita kwenye kazi zao labda filamu hizi ambazo zinaonyeshwa kwenye tamthilia mbalimbali, uwaga wanakuweka kwenye sehemu gani ambayo uwaga upendi uwekwe, labda ambayo unaona ni tofauti?
Mimi ni msanii, nacheza kokote vile, ila hadithi zangu kuna sehemu najiweka kwa maana ya kuiwakilisha nchi, lakini mimi ni msanii, huwa naigiza popote pale ambako mtu atafili kwamba nahitaji niigize, nitaigiza. Kwa sababu na cast body nayo na uwezo wa kucheza eneo lolote lile. Kwa hiyo niko vizuri hilo eneo.
Kuna vijana ambao sasa hivi wanapeleka movie zao kwenye YouTube ama online, ndivyo waacha kwenye habari za TV na nini vitu kama hivyo. Unatazama vipi kuna vijana kama wakina Clamvevo, Kicheche ambao wanapeleka ambao kuchukua zile movie zao kuzipeleka kwenye YouTube?
Mimi nawapongeza kwa sababu wamechungulia fursa. Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa, wamechungulia fursa, nawapongeza katika hilo.
Unapongeza katika hilo. Kitu gani ambacho unaona ni cha tofauti ambacho wamekileta kwenye industry ama ni kitu kile kile?
Na ni kitu kile kile, ila imehama platform ya upelekaji wa kazi. Kwa hiyo wao wametambulika huko, waongeze tu motisha ili wafanye vizuri. Ili tuendelee kupeana challenge katika hizi kazi.
Na wao wameamua kwenda kule kwa maana wanaona kama vile hela ambayo inapelekwa kwenye TV na TV inakuwa ni ndogo na timu inakuwa ni watu wengi. Kwa wewe umeionaje?
Hata mimi niko YouTube. Kazi zangu zote ziko YouTube, mtu akitaka anatazama. Ni platform kama platform nyingine tu. Kwa mfano kama tumeachia Mkinda, Mkinda iko YouTube. Ukiangalia hii Ngondo ambayo iliyoshinda, ukiingia YouTube unaiona Ngondo. Yeah.
Unafuatilia movie za Kicheche ama Clamvevo?
Nafuatilia, nikipata wasaa nafuatilia.
Series gani ya Clam au ya Kicheche ambayo ilikusisimua?
Sikumbuki vizuri, lakini yani kwa majina ndo changamoto, ila naziona.
Majina. The Big Boss uliangalia?
Nahisi niliangalia.
Kazi kubwa sana imefanywa pale. Watu wame appreciate sana kilichofanyika.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Mungu ambariki.
Madogo unawaambia nini ukutana nao location?
Hawa sijawahi kukutana nao. Ningekutana nao ningewashauri kwamba wasiachie, washikilie hapo hapo.
Wasiachie.
Ndio eneo ambalo wanalimudi na Mungu atawabariki, watafika wanapopahitaji.
Serikali zilitoka taarifa kwamba Baraza la Sanaa kwa maana ama COSOTA kuzungumzia habari za kuchukua, wanasema kukata kodi kwa wasanii ambao wanapeleka movie zao online. Ile kwako wewe uliiona vipi? Maana clip ya dakika 8 si unalipia kiasi kadhaa ambacho wengine ni tofauti wameipokea kwa namna tofauti kwa wasanii. Kwako wewe ilikuwaje?
Mimi hiyo siwezi kuzungumzia kwa sababu sisi sinema zetu zote zimekatwa kodi. Unajua unapofika ya level fulani, serikali inakutazama wewe. Sisi sinema zetu zote zimepitia huko bodi. Kwa hiyo kwangu mimi akikuwa kigeni kutokana kwamba hivyo vitu tulikutana navyo.
Soko la filamu unaionaje hivi sasa?
Naliona liko vizuri tu. Unajua anaitwa bikra bwana afaidi. Kwa hiyo tupo katika hali ya kutoa bikra. Kwa hiyo tujitahidi tu, itafika hatua tutafaidi. Huu ni mnyumbuliko.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi hamfaidi?
Kwa sasa hivi hatuwezi kufaidi, lakini tukikaza kama mtoli unakunywa mchuzi, nyama iko chini.
Kwa hiyo nyama bado hamjazifikia.
Tutazifikia tu inshallah.
Unamaanisha nini kwamba bado mazingira
Bado maokoto hayajakaa sawa, ila yatakaa sawa zaidi.
Kwa lugha ya nje tunaonyesha kama wana maokoto, lakini kwa ndani
Kwa ndani kuna changamoto kidogo, ila
bado industry ni ngumu.
Ni mfumo tu.
Unafikiri muda gani itachukua kuweza kukaa sawa watu waweze kuvuna maokoto kama mwanzoni Ilivyokuwa?
Sina uzoefu nalo, lakini kitu ambacho kinaweza kagharimu hata mwaka
Mwaka mmoja.
Au miaka 2 inaweza kagharimu, kwa sababu ni vitu sasa vikao vikao, na uwezo kukaa kikao kila siku.
Baada ya mwaka miwili tutegemee kumuona Madebe Lidai na Rolls Royce.
Hayo ya kawaida sana. Kila mtu ana mapendekezo yake. Mimi naweza nikawa hata na milioni 100 nikawa mwekezaji labda katika nyumba.
Naomba tumalize la mwisho kwa upande wangu. Brother Madebe, umekuwa ni mtu ambaye unafanya sana filamu ama maigizo ama niseme kazi ambazo zina umaskini ukijijini, tuseme ndo Uswahili. Washabiki wako hawaja kuona ile mazingira ya kitajiri tajiri kibosi, tusemeje kwamba?
Zipo nilizozifanya za kibosi kama Mahali. Mahali ni filamu ambayo nilikuwa nazungumzia ubosi fulani, lakini mimi napenda sana culture ya Kiswahili. Kwa hiyo nitaendelea kufanya, ndio maana nimesema uaskari wangu utabaki milele.
Umekuwa ni moja ya waigizaji ambao movie zao huwa zinachukua taswira kubwa sana kwenye jamii. Kitu gani ambacho Madebe anacho afu wengine hawana?
Kwa kitu nilichokopo nacho ni Uswahili. Wenzangu hawapendi Uswahili. Lakini kwa nafasi yao nao wanafanya vizuri. Lakini kitu pekee ambacho nilichokopo nacho ni Uswahili.
Shukrani sana.
Asante. Kwa sababu gani? Muda mwingine inawezekana uandishi auruhusu kumuintroduce msanii mpya. Kwa hiyo mimi muda mwingine nakuwa kimya katika uandishi zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kinachonichelewesha ni kuandika. Kwa hiyo naweza nikakaa mimi miaka 2 nikaandika hadithi tatu. Kwa hiyo sasa kutengeneza nako ni process, ni vitu ambavyo nazingatia sana uhalisia. Ila mwakani watu wategemee mazuri zaidi.
Kuna kipindi fulani hivi Baba Levo alisema kwamba Bongo Movie kama wamelala fulani hivi. Hii kauli yako, ile kauli ya Baba Levo kwako wewe ulipokea vipi?
Sasa maoni yake siwezi kuingilia maoni yake kwa sababu yeye anasema Bongo Movie. Mimi natengeneza wasanii wa Tanzania. Umeelewa sijui? Manake nchi nzima na kwenda East Africa. Kwa hiyo kama ni Bongo Movie ililala, of course inawezekana yeye ni godoro. Kwa hiyo godoro ndo linatambua usingizi wa mtu.
Hivi
Kwa hiyo inawezekana yeye ni godoro kakatambua usingizi wa Bongo Movie.
Nikikwambia unitajie sifa za mwanamke wife material, unaweza ukanitajia hizo sifa?
Cha kwanza ni mtulivu, cha pili ni msikivu, lakini cha tatu ni mpambanaji kwa maana ya familia yake.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante. Hadithi tatu. Kwa hiyo sasa kutengeneza nako ni process, ni vitu ambavyo nazingatia sana uhalisia. Ila mwakani watu wategemee mazuri zaidi.
Kuna kipindi fulani hivi Baba Levo alisema kwamba Bongo Movie kama wamelala fulani hivi. Hii kauli yako, ile kauli ya Baba Levo kwako wewe ulipokea vipi?
Sasa maoni yake siwezi kuingilia maoni yake kwa sababu yeye anasema Bongo Movie. Mimi natengeneza wasanii wa Tanzania. Umeelewa sijui? Manake nchi nzima na kwenda East Africa. Kwa hiyo kama ni Bongo Movie ililala, of course inawezekana yeye ni godoro. Kwa hiyo godoro ndo linatambua usingizi wa mtu.
Hivi
Kwa hiyo inawezekana yeye ni godoro kakatambua usingizi wa Bongo Movie.
Nikikwambia unitajie sifa za mwanamke wife material, unaweza ukanitajia hizo sifa?
Cha kwanza ni